Annonce du décès du gouverneur du Nord Kivu, le général-major Cirimwami Nkuba Peter, qui est tombé l'arme armée.
Mambo vipi? Hii ni updates ya kile ambacho tumekifanya kwenye Live na G. Niliongea na brother ambaye anaitwa Meneja Mwafrika. Yeye yupo ndani ya Kivu ya Kaskazini, eneo ambalo tumepata updates mpya kwamba gavana wake ameuawa, na mazingira ya kuuawa kwake ni mazingira ambayo ni ya utata kidogo, kwa sababu taarifa za kwenye vyombo vya habari zinaeleza kwamba ameuawa na waasi wa M23. Lakini kama umefuatilia session ambayo nimefanya na huyu jamaa, kuna mambo mengi tumezungumza naye. Huyu Meneja Mwafrika ni mfanyabiashara ndani ya Kivu ambaye wanajeshi huwa wanakuja kutoka frontline na marafiki zake na watu wengi wa maeneo hayo. Kwa hiyo kuna story ambazo huwa wanazipata. Wakati huu tunapozungumza ni kwamba gavana wa Kivu ya Kaskazini amepigwa risasi na kuuawa. Taarifa ambazo tumezipata ni kwamba ni waasi wa M23 wamefanya hivyo, lakini kunatajwa kulikuwa kuna mvutano unaendelea kati yake yeye na wanajeshi wake, kwa sababu ukumbuke ile eneo lipo kwenye chini ya uangalizi wa kijeshi, kwa hiyo aliendeshwi kiraia kwa sababu ya hali ilivyo. Sasa nimepata taarifa kwa huyu brother ambaye amenipa hii updates, tumsikilize kidogo, alafu nitakwambia kwa nini hii ni zaidi ya hivi unavyoitazama.
Mambo yapo hivi je, wacha nikueleweshe mambo yalivyo. Unaona ile siku ambayo tumeongea, nadhani ni juzi. Juzi ndo nadhani nilikuwa online, mambo yalikuwa hivi. After sisi kuongea ndo mambo yaliharibika, yaliharibika zaidi. Vita ilitangazwa rasmi, maana M23 walikuwa wamekaribia mji kabisa. Sasa kwa hiyo ilitakiwa jeshi itumie nguvu mpya, silaha ambazo hatujawahi kuziona vitani zilitokelea, ndege zilikuwepo, silaha tofauti ambazo kabisa zile silaha za nguvu zilikuwa kabisa na bahati yetu nzuri jeshi ilikuwa na nguvu, ilizidi M23, wakazogea tena, waliwapush kabisa, wakarudia mbali zaidi. Sasa gavana aliwahi alienda huko sehemu, maana ni karibu, unaona wanavyosema eti jiji kuu la Goma na sehemu M23 walipo eti kuna kilomita kama 14, ni 14 toka sehemu M23 walipo na kule niseme senta ya mji. Unaona mji ni mkuu. Sasa huko senta, kuanzia huko in center ndo wanahesabu zile kilomita 14, lakini mimi nilipo na sehemu M23 walipo ni hata kilomita 10 ni zaidi, ni nyingi. Niseme hata kilomita 7 ni nyingi, mimi nilipo na M23 walipo, lakini ukihesabu hizo kilomita sijui 14 20 ni kule center town ni mbali zaidi na hapa mimi nilipo, maana mimi nipo karibu, unaelewa. Sasa hapa gavana alitoka kule center town ili aelekee sehemu M23, sehemu mapambano ilipo kati ya jeshi na waasi wa M23.
Wakati ya Goma hapana kuogopa kabisa. Liwali wa jimbo la Kivu ya Kaskazini kwa sasa amejielekeza kwenye shamba la mapambano. Hapa tunapatikana kwenye takriban nusu ya kilomita na Sake. Kweli kweli hapa kabisa Sake muda mfupi itakuwa imegombolewa.
Sasa wananchi, taifa, raia walikuwa wakishambulia gavana kwanza ili apite tu aelekee sehemu anapoelekea kule ambapo vita ilipo. Wananchi walishambulia gavana kutupia gari zake mawe, eti msaliti sijui nini. Ilitakiwa jeshi bodyguards, niseme watu ambao wanatembea na gavana wapige marisasi ili watu wakimbie na gavana apite, akakuwa hupo. Sasa video zimesambaza kusema nini? Gavana alipofika huko vitani aliambia jeshi, mrudie, msipige tena moto, mpunguze, mrudi nyuma kidogo. Niseme ni kama kuwakataza, unaelewa? Ndo mambo yalipo, ndo mambo yalipoharibika. Video ni kwamba video zinaonyesha kwamba ni kwamba jeshi walishwana na gavana, walipishana kimasemi, wakamwambia mzee, ni kweli wewe ni gavana, lakini wewe ni general, lakini hapa we sisi tunamuona adui, unatuambia tusipige mtu moto wakati adui anatuua. Ni kwamba walibishana kiivo, unaelewa?
Habari zikaisha hivyo. Tulisikia eti gavana kurudi kwake ilikuwa vigumu, hata wakatumia ambulance ya jeshi ili apite, maana jeshi wenyewe jeshi walikataa gavana, hauondoki, hauondoki na hausemi chochote, wewe kaa pale ushuhudie tunagombana vipi, lakini hatufati tena maamuzi yako, hatufati shurutisho zako, tunagombana. Unanielewa? Sasa ni usiku tu baada ya siku ya juzi jana, sasa ndo taarifa zimeanza eti gavana siku ya jana ndo juzi hiyo siku alipigwa risasi nini nini, habari zimesambaa mpaka sisi wengine tumepinga, tumesema gavana kuuawa hizi habari, maana gavana angepigwa risasi hizo habari hazingekosa julikana. Na kwa nini M23 wavizie gavana? Alikuwa hakuwa yeye mwenyewe, alikuwa ndani ya jeshi na walikuwa wakigombana kwa mbali, walikuwa wakigombana mapambano ya mabomu sana. Ilikuwa pambano za bomu, haikukuwa pambano za face to face. Maana walikuwa wakiachiana kama kilomita moja mbili hivi, moja niseme moja ama mbili, unanielewa? Kwa hiyo sisi tumeelewa vipi? Itakuwa kuna kati ya wanajeshi ambao kuna mtu ambaye alimuua gavana, lakini sababu gavana alikuwa akichukiliwa, watu wanajeshi walikuwa hawampendi, maana alikuwa ni kama kisiasa alikuwa ni kama anawaambia wasigombane. Itakuwa hizo siri wamezipotezea mbali huko huko, wamesema kusikue mtu akutoboa hizo siri, maana gavana hakuuawa na M23. Walionana wapi? Walifikiaje? Alikuwa na bodyguards. Gavana mbali ya kigavana ni general, anaweza akawa na bulletproof, ni mambo mengi. Sasa sisi tumeamua kumalizia na kuelewa kwamba kuna watu wetu ambao waliua gavana sababu ya usaliti huko huko vitani, ndo wakapotezea hizo habari. Na kama gavana aliuawa, aliyemuua ni nani? Maana tungetambua tu itakuwa ni mambo imefanyika huko huko, lakini sio M23 waliomuua mzee huyu.
Na kwenye session ambayo niliongea naye mara ya kwanza, niliongea naye pia kuhusiana na hii issue ya usaliti ndani ya jeshi, na utapata kuiona zaidi kwenye video yetu ambayo imepita.
Hii ni madini.com.